Mwanamke. Mwanamke.
Nakuja.
Mwanamke.
Mume wangu, umeanza lini kunywa pombe lakini mume wangu?
Achana na mimi, una maswali mengi kama wewe polisi.
Hivi nani aliyokunywesha pombe leo lakini?
Haya kuhusu.
Ndio mrudiage usiku hivi jamani. Unajua sasa hivi saa ngapi? Sasa mume wangu unapolala hapa, maumbu yote atakung'ata wewe mwanaume nini lakini?
Wewe achana na mimi.
Mume wangu, umeanza lini kunywa pombe lakini?
Wewe mshenzi, mbona uelewi?
Mume wangu, basi inuka hata ule chakula mume wangu.
Wewe niache bana, niache.
Mume wangu, umeanza lini kunywa pombe mume wangu? Kwa unakuwa hivi lakini?
Wewe mwanamke, mbona kichwa kigumu?
Halo mpenzi, nishakumisi mwenzio, fanya uje na leo, ni kama jana.
Mke wangu.
Sitaki.
Mke wangu nisamehe.
Sitaki, niache. Niache huko mimi sitaki.
Please, mke wangu. Tafadhali.
Unaona mimi mshenzi eti wewe mimi mjinga si ndio?
Tafadhali.
Unarudi nyumbani usiku umelewa alafu wanakupigia simu na wake zako sitaki.
Asubuhi. Sikapiga nakuomba. Please, nisamehe. Tafadhali.
Hapo niache kabisa.
Hey, Yuzo.
Hey, niambie mwanangu.
Ah, mwenzio huku tayari nishapata msala kumenuka huko home.
Msala gani huo mwanangu?
So unajua jana nilikuwa na yule shemeji yako kule, nilala naye kule, yaani nimerudi nipo tungi hatari.
We, ina maana jana mwanangu ulizima?
Yaani kinoma noma. Sasa asubuhi sikapiga simu.
Eh?
Kama unavyojua simu yenyewe ilivyokuwa na sauti.
Ah, mwanangu.
Wife naye sikasikia.
Naona hiyo.
Tena yaani mwanamke mwenyewe yaani anaongea amejiacha, ongea yote tuliyofanya jana.
Ah, lakini mwanangu vitu vingine unajua vya kupotezea tu. Huyo ni mwanamke tu mwanangu. Eh, huyo ni mwanamke tu wa nyumbani. Inawezekana akakushika akili hivyo mwanangu.
Yaani ndo kashavimba yani.
Kwa hiyo mwanangu, kwa ule mchepuko ilikuwaje sasa?
Hatari wa moto.
Unachekesha sana mwanangu. Sasa mwanangu, leo wapi leo?
Yaani hata sielewi uwanja vipi yani. Nipangilie.
Ah, leo mwanangu twenzetu kule kule kwa jana, au sio?
Fresh lakini.
Eh, haina noma mwanangu, nakubali. Huyo ni mwanamke tu mwanangu, siwaze, au sio?
Ah, sasa nakubali jembe lako.
Poa mida.
Mume wangu, Mume wangu.
Naam. Niambie.
Mume wangu.
Nakusikiliza.
Nimekaa nimefikiria sana. Nimejiuliza vitu vingi sana. Kwa nini umeamua kunifanyia tabia mbaya na chafu kiasi hichi? Umenidharau kiasi gani? Umerudi usiku umelewa saa 8 za usiku. Isitoshe asubuhi simu ya mwanamke inaita na naongea maneno machafu na nimeyasikia kwa masikio yangu. Mume wangu, kama umenichoka, hunitaki tena, kwani usinifanye mimi nirudi nyumbani?
Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Kwa hiyo unatafuta sababu ya kwenda kwenu, si ndio? Eh? Yaani kitu kidogo tu tayari kwenda kwenu, kwenda kwenu.
Hapana.
Kwa hiyo ndio maana ndio sababu, si ndio?
Hapana.
Ulikuwa unatafutia sababu.
Kisha mwanamke alivyo mzuri hivi.
Sio kama wewe. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Halima.
Abe.
Sasa mimi nasafiri kwa sehemu naenda kufanya kazi.
Lakini mume wangu.
Kaka, samahani, naomba nikuulize.
Uliza bila shaka.
Kuna mdada mmoja hivi bonge bonge mrefu, si unamfahamu?
Kuhusu bonge, mtaa wetu na mabonge wengi, sijui unamzungumzia bonge upi.
Aha, anaitwa Halima, anakaa kwenye nyumba nzuri nzuri hivi ya blue.
Ah, Halima.
Eh,
Ah, Halima ameolewa na mkaka fulani hivi ana uchebe mwingi kinoma.
eh, huyo huyo.
Ah, kuhusu Halima ukinyosha na hii hapa njia hii.
Mm.
Nyumba ya tatu hapo. Kuna nyumba fulani utakuta nzuri nzuri kinoma yani.
Aha. Eh.
Ndio anapatikana hapo hapo huyo dada.
Sawa, asante.
Ah.
Nashukuru sana.
Ah.
Barikiwa. Halima, ni wewe?
Hey, hey. Wezena. Wow, rafiki yangu. Hey, vipi?
Nzuri za siku.
Nzuri za siku mwenyewe.
Salama, mimi nahangaika kutafuta.
Unaendeleaje? We, kakuelekeza nani hapa?
Jamani, nimekutana na mkaka tu hapo. Ameniambia nenda nyumba ngapi?
Hey, shoga, karibu ndani.
Asante.
Karibu.
Asante.
Hapo mwanzo ndo naishi hapa.
Haya, hongera.
Tumepotezana muda.
Muda hongera.
Toka enzi zile za shuleni. Mwalimu nani alikuwa anatuchapa yule?
Nakwambia muda mrefu. Haya, acha.
Alikuwa anatupiga.
Sijui sasa hivi yuko wapi?
Karibu.
Jamani.
Sawa, karibu. Za wapi sasa?
Asante.
Ulikuwa wapi?
Nimepita hapo kwenye biashara zangu, nikaambiwa unaishi hapa, ndo nikabidi sasa nikutafute.
Karibu shoga yangu. Watumia kinywaji gani nikuletee?
Haya. Pata chochote tu au hata maji, kwa sababu nimepigwa na jua, jua linawaka hatari.
Usijali shoga. Sasa hivi nakuletea maji. Nilipokuwa nimekumisi vile. Yaani, hamna hata Nimefurahi kweli leo umenikumbuka.
Mimi nimekukumbuka.
Hapo maji.
Haya, asante.
Jamani mzee bana.
Kwa siku lakini.
Piga hata cheers rafiki yangu. Muda.
Shoga.
Niambie.
Nimekuta pale na mawazo.
Ni kweli shoga yangu. Nipo katika dimbwi la mawazo sana. Huyu shemeji yako ananichanganya sana sasa hivi.
Huyu.
Ndiyo. Sasa hivi ameanza kunirudia usiku saa 8, amelewa yuko ntwi, anapepesuka na kulala hapo.
Nini kimembadilisha sasa?
Sielewi, sijui alikutana na kundi gani huko aliko. Asubuhi panakucha anapigiwa simu na wanawake. Anaongea nao, nasikia maneno ambayo yanaongelewa na huyo mwanamke. Yanatisha sana. Ameanza kunirudia usiku saa 8, amelewa yuko ntwi, anapepesuka na kulala hapo. Nimechanganyikiwa sana.
Ila usijali, atabadilika tu.
Sidhani.
Wewe usijali, mimi si ndo nimekwambia.
Serious.
Be.
Unajua kuna kitu sijawahi kukuambia.
Kitu gani mama?
Unajua mimi nakupenda ila na mke nyumbani.
Itakuwaje
Ila usijali kuhusu hilo, hilo niachie mimi.
sasa?
Mambo yote yatakaa sawa kwa sababu mimi nakukubali wewe tu. Unajua tangia siku ya kwanza nilipokuona mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio. Tokea kukupenda sana. Kwa hiyo achana naye. Niangalie mimi tu.
Kwa hiyo baby, na sasa mi sipendi yani uwe huku mara kwa mkeo. Unaonaje ukabaki huko huko?
Nibaki huko huko. Na nakumwachia nani wakati mimi nakupenda?
Ndo nakwambia ubaki huku kwangu.
Baki kwako. Usijali, nitalishughulikia hilo. Wewe niamini mimi.
Sasa hivi umemwagaje?
Ah, si nimwambia naenda kazini. Na hapa hata akinipigia simu shamtia block.
Aya, kama kikubwa umemwachia hela matumizi ya kutosha.
Yeah, nimemwachia kijishingi 10,000 tu kimsukuma sukuma siku mbili. Baada hapo atajijua mwenyewe.
10,000 wiki mbili. Ama kweli mwanamke humpendi
Yeah, nakwambia, mimi nakupenda wewe. Hata simpendi
kweli baby.
sana.
Sasa baby, niahidi, mimi nataka unipeleke shopping.
Yaani hapo nilikuwa nafikiria nijue utaniomba ndege. Hilo tu. Kesho nakupeleka shopping. Usijali, usitaki.
Asante baby.
Enjoy my love.
Sana tu kipenzi.
Ila kesho naondoka.
Usiondoke bwana, mimi nitabaki na nani mwenzio?
Ni wiki mbili sasa, ni wiki mbili na siku sasa. Si unajua yule mpuzi atakuwa anapiga piga simu. Kama unavyojua, nishamblock kutoka nafika hapa ili asitusumbue.
Lakini ni mkeo yule eti.
Mke anzaya anakuzidi wewe, wewe chombo ya fundi, lakini umeushika moyo wangu. Hata nikiondoka hapa, mawazo yote juu yako.
Kweli baby.
Sana tu mpenzi wangu. Si unajua ninavyokupenda. Habari yako?
Nzuri. Mume wangu, mbona umekuwa hivyo?
Naam. Nimekuwaje?
Kwa umebadilika sana?
Nimekuwa njano.
Simu nakupigia umeblocklist. Kwa nini lakini?
Nini tatizo?
Sawa, mimi ni msumbufu kwako, lakini kumbuka mwenzio na siku mbili sijala kitu chochote. Ile hela ulioniachia shilingi 10,000 imeshaisha. Hivyo basi nilikuwa naomba unisaidie hela ili kusudi nikanunue mahitaji ya ndani niendelee kupika.
Sina hela.
Mume wangu,
Nimesema sina hela, niongee lugha gani ili uelewe?
acha hivyo.
Kazini kwa nafanya kazi, ila bado hazijatoka. Kwa unavyoniona jinsi nilivyo ndio nilivyokuja. Sina hata shilingi 100.
Sawa. Safi, uko poa? Nzuri, wewe Zena. Zena, naomba unisaidie 10,000. Naomba unisaidie 10,000, mwenzio shemeji yako amekuja hana hata shilingi 100, nakwambia wiki mbili zote zilizoondoka. Nakwambia hana hata shilingi 100, amekuja yeye kama yeye. Hapa tumetoka kugombana chumbani kwa sio kidogo. Ndio, nisaidie tu hela nikanunue bidhaa. Na njaa sijala siku mbili.
Hey, vipi?
Safi.
Mtoka wapi?
Sokoni.
Na hiyo pesa umetoa wapi?
Pesa nilimwazima Zena kama nitumie shilingi 10,000.
Zena au mtoka kupewa kwa malaya wenzio?
Mume wangu, chunga kinywa hicho.
Sio chunga kinywa.
Mume wangu, mimi jamani, mimi sina tabia hiyo mume wangu, lakini
Una tabia hiyo vipi? Mtoka malaya wenzio kwa afu unaniambia una tabia. Mke wangu. Mke wangu. Halima. Halima mke wangu. Mke wangu. Wewe nimeua. Halima. Halima mke wangu. Amka mke wangu, nakupenda mke wangu wewe. Halima. Halima mke wangu. Usinifanyie hivyo. Usifanyie hivyo mimi mmeo jamani. Halima. Halima mke wangu. Wewe jamani. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Halima.
Kidogo nimkanyage. Hey, wewe man, kaa. Wewe, mbona kama amekufa huyo?
Yaani sielewi.
Jamani. Imetokea nini?
Amekufa.
Imetokea nini?
Wewe.
Kuna nini kaka hapo? Kuna nini?
Sikiliza nikwambie jambo. Oya, ushaua blaza. Hadi hapo hauna jambo la kujitetea.
Kaka umeua
Ushaua.
Ameshakufa huyo.
Sikiliza sasa nikwambie.
kaka.
Ameshaua, ameshaua.
Wewe, oya.
Tusaidie nini? Tusaidie nini?
Nikwambie jambo wewe blaza.
Eh? Tusaidie nini?
Ushaua, yaani umesikia?
Eh?
Labda umesikia. Sikia nikwambie jambo.
Huyu hapa sasa ni kesi.
Hii ni kesi. Hii nini?
Tena ili kesi kubwa, ili kesi kubwa.
Hii nini?
Jamani, tuondoke. Ili kesi kubwa hili.
Wewe, hii ni nini?
Kaka umeua maji aje hapa.
Hii ni kesi. Wewe, ushaua. Yaani blaza unapiga mke. Wewe. Hey, hapo ndo mshtua. Mbona ai.
Mke wangu.
Kaamka.
Kaamka kaka.
Ni ameamka.
Mungu mkubwa.
Ameamka.
Baby. Mke wangu. Mke wangu.
Toka!
Please mke wangu, naomba nisamehe. Tafadhali. Tafadhali mke wangu nakuomba. Samahani mke wangu. Please baby, please. Nakuomba.
Naomba talaka yangu. Nimetoroka nakwambia.
Usifike huko mke wangu, nakuomba tafadhali.
Talaka.
Nimetoroka.
Tafadhali mke wangu nakuomba usifike huko jamani. Please naomba nisamehe.
We.
Naomba nisamehe jamani, naomba nisamehe.
We, hii ni talaka.
Please, please.
Wewe.
Tafadhali mke wangu usifike huko.
Twende kaka.
Jamani nakuomba